Makundi mawili ya chama cha ODM yameibuka kaunti ya Kakamega yakitofautiana kuhusu uchaguzi wa mashinani wa chama hicho ulioratibiwa kufanyika Jumatano wiki hii. Kundi moja likiongozwa na Dafra Amboko na Rogers Wahisi limetishia kususia uchaguzi huo likidai kutokuwa na imani na waliopewa majukumu ya kusimamia uchaguzi huo. Hata hivyo, kundi lingine likiongozwa na Vincent Mumia aliyewania uwenyekiti wa chama hicho kaunti ya Kakamega limepuuzilia mbali madai hayo likisema kuwa wanaolalama wamehofia kushindwa kwenye uchaguzi huo.
Election Board to engage the membership of the party, especially the branches, in coming up with a list of credible and acceptable men and women who will oversee the elections.
Tunapoanza kuona watu wanachaguliwa, wanapewa nafasi, kama mimi chairman wa Navakholo, sina hata mtu mmoja mwenye ninajua mwenye wamenileta kama returning officer wa Navakholo.
Of course, we know in any political process there's interest, and we have the feelings that when you look at the list, there are people who don't belong to ODM. ODM is 20 years old.
Sisi kama wana ODM tuko tayari kupiga kura tarehe 27.
Hii Kakamega ODM imepoteza leader kwa sababu ya viongozi wa kibinafsi.
So hiyo kusema list yenye imekuja sio yenye walikuwa wanafikiria. Wewe ukiwa player ama timu zikiingia kwa uwanja mbili, hakuna timu inapatiwa nafasi ya kuchagua referee. So sisi tulichaguliwa referee na board ya election. So yule mtu ambaye anaongelea mambo ya presiding officer mwenye anakuja ameogopa uchaguzi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inachunguza madai ya ukiukaji wa sheria za ununuzi na wizi wa fedha za umma.